Yes, mambo vipi Tech in Swahili, naitwa Snash, karibu sana. Tunaendelea ni CRDB SimBanking. Bwana, unajua ukiingia katika CRDB SimBanking sasa hivi version mpya, kuna sehemu ambayo ni sehemu ya malipo, na uzuri ni kwamba hii application sasa hivi CRDB walichofanya wamejihusisha na makampuni mengi sana ambayo yapo Tanzania. Ndio maana inakupa nafasi ya kufanya malipo sehemu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Lakini kikubwa sasa hivi unaweza ukalipia bima ama kuomba bima. Sasa jinsi ambavyo unaweza ukalipia bima ama kuomba bima. Hiki ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe baada ya kuona kinapatikana katika SimBanking ya kwa CRDB ni kitu ambacho kimenifurahisha sana, baada ya kugundua ya kwamba unaweza ukalipia bima ama ukanunua bima ya gari ama pikipiki ukiwa na application ya SimBanking ya sasa hivi. Bana, hiki ni kitu kizuri sana. Ukiingia katika app ya SimBanking, chini kabisa kuna sehemu ambayo imeandikwa malipo. Ukiingia kwenye malipo pale utaona kuna vitu vingi, kuna luku, kuna TV, kuna elimu, kuna bili za maji, kuna malipo QR, lakini kuna sehemu ambayo imeandikwa bima. Sasa pale ukiingia kwenye sehemu ya bima, kuna sehemu ambayo imeandikwa angalia historia. Kama tayari ushe kufanya malipo ya bima ama kama tayari ushe kununua bima, historia zako pale unazikuta pale. Alafu kuna sehemu ambayo imeandikwa lipa. Hii ni sehemu ambayo kama tayari una bima unataka kulipia bima, unaingiza namba yako ya malipo, unaweka pale, unafuata process kiasi, unaingiza, unalipia kupitia CRDB SimBanking. Sasa kuna sehemu ambayo imeandikwa pata ankara. Hii sehemu ambayo imeandikwa pata ankara ndio sehemu ambayo unahitaji kununua bima. Kama umenunua chombo chako ni kipya kabisa na hauna bima, kwa hiyo pale ndio sehemu ambayo unalipia bima yako. Kwa hiyo unanunua bima. Ukiingia pale itakwambia ingiza namba ya simu. Ukishaweka namba yako ya simu itakwambia chagua daraja la bima, kama ni private ama ni public. Usafiri wako ni usafiri wa design gani, unatumia wewe mwenyewe binafsi ama ni usafiri kwa ajili ya public, unachagua pale. Kama ni private unachagua private. Chini itakwambia andika thamani ya huo usafiri wako, kama ni milioni 24 mfano unaandika milioni 24. Baada ya pale unaandika usajili wa hiyo gari, unaweka namba zako pale za plate number, kama ni T 980 DMM unajaza pale. Baada ya pale itakwambia sasa chagua kama hiyo bima unayotaka ni comprehensive ama ni third party, unachagua pale. Ukishachagua mfano unachagua labda ni comprehensive, unachagua, itakuletea makampuni ambayo yanafanya kazi na CRDB ambayo yameunganishwa na CRDB kwenye upande wa bima. Utakuta pale kuna Zanzibar Insurance, kuna Britain Insurance, kuna National Insurance, kuna Heritage Insurance, the Jubilee Insurance, kuna Strategic Insurance, yani zipo nyingi sana. Wewe unachagua ni ipi ambayo unataka. Mfano labda unachagua Zanzibar Insurance, unachagua and then unaendelea kufuata hizo process mpaka unakamilisha bima yako. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Bana, kwangu mimi kitu ambacho nimekipenda sana kuhusiana na hii application mpya ya CRDB SimBanking ni jinsi ambavyo imekuwa rahisi. Yaani imekuwa rahisi kwa mtumiaji, imekuwa rahisi pia kwa mtu ambaye ni mpya katika kutumia application ya CRDB SimBanking, kwa sababu kwanza hata Kiswahili ambacho kimetumika ni Kiswahili kile ambacho ni rahisi sana. Unajua Kiswahili kina misamiati ni migumu, lakini wameweza kutumia ile misamiati ambayo ni rahisi mtu kuelewa, na jinsi ambavyo imetengenezwa, muonekano wake rahisi pale unaona kabisa kwamba hapa ni akaunti, hapa ni kadi, hapa ni malipo, hapa ni kutuma hela, hapa ni kufanya nini. Unaelewa kabisa. Mtu ambaye pia sio mtumiaji wa muda mrefu anaelewa kabisa kwamba nikiingia hapa ni sehemu ya akaunti, hapa ni sehemu ya kadi, hapa ni sehemu ya kuomba mikopo.